Karibuni kwenye tutorial fupi ambayo tutorial ya leo tutafundisha namna gani ya kuweza kutumia TeamViewer kwa ajili ya kufanya webinars, na hii ni maandalizi ya kufanya webinars kwa ajili ya kesho. Kesho tutakuwa na webinar ambayo tutakuwa live, jinsi ya kuonyesha namna gani ya kutengeneza shapefile kwa kutumia QGIS, lakini pia how to import QGIS kwenye AutoCAD Civil 3D. Kwa jambo la kwanza utaenda kwenye web browser yako kama ni Mozilla au web browser yoyote. Ikishafunguka kwenye Google search hapa uta search TeamViewer. Ikishatokea TeamViewers utaiselect, halafu itakuja TeamViewer 12 new version, get more done and save time. Kwa utaselect hiyo, halafu utai downloads. Ikishatokea hapa uta downloads 12 beta. Ukishamaliza ku downloads itaonekana hapa kwenye downloads zote ambazo unazo. Kwa hiyo kwetu ni hii hapa TeamViewer setup ieo.exe. Then utaenda moja kwa moja kwenye folder na utaiona hii hapa, utai double click. Uki double click then ita install TeamViewer yako na tayari itakuja kwenye desktop hii hapa. Ukisha download TeamViewer, unachotakiwa kufanya ni kuifungua. Itakuja hii page ya kwanza kuonyesha kwamba uko tayari, lakini jambo linalofuata ni kusign in hapa. Uta click hapa chini, itakuja hii page. Kwa kuwa wewe ni mtu wa kwanza, unachotakiwa kufanya uta sign up. Itakuletea hii form ya kuonyesha jina lako na email. Kwa mfano mi email yangu ni kyy85@hotmail.com, na utaweka password yako bla bla, password yako bla bla bla, then uta subscribe, utaenda next next next. Na ukishamaliza hapa uta sign in sasa kwa kutumia email yako ambayo ni koyoyafuko@gmail.com na kuingiza password yako ambayo ni Fuko 1974 na kusign in. Ukishamaliza kusign in utaona kwa mfano mimi na address zote hizi zimeshaingia ziko hapa, lakini kikubwa sasa itabidi uconnect kwenye folder jipya ambayo inaitwa Civil 3D. Kwa mfano mimi sasa hivi nitamwadi nikishakuwa tayari utaona kwamba kwenye presentation nitakuinvite ili uweze kuja na utanipa hizo password zako ambazo zitaonekana hapo kwenye desktop yako. Mfano nikija kwenye presentations itatokea hii form ya kila kitu. Sasa mimi nitakuja nitakuinvite kuja kwenye presentation hapa. Nikija kukuinvite hapa nitasearch watu ambao wapo kwa by email. Kwa mfano nataka kuinvite nani? Nelson. Ngoja basi kwanza. Huyo hapa. Kwa hiyo tayari atatokea Shirima, nitamselect. Nikishamselect Shirima,
Kumstopisha.
nikishamselect Shirima atajoin kule. Akishamaliza kujoin ataniona mimi kwenye TV yake, kwenye screen yake. Kwa hiyo kila kitu hapa atakuwa ni Engineer Fuko na hapa ni Shirima. Kwa hiyo nikiwa sasa nataka kuanza kufanya presentation yangu, tutaangalia connection ya mimi na Shirima ya video hapa. Lazima uactivate video na yeye ataactivate video, ataniona hapa, na yeye akiactivate kule kwake video, tayari mimi na Shirima hapa Tutakuwa tunaonana. Kwa hiyo kadri ya watu ambao tutakuwa tume join chat, tutakuwa tunaonana na tuna discuss nini kinachokuwa kinafanyika na maswali yatakuwa yanaulizwa. Kwa mfano sasa nitaamua kufungua CV3D Metric 2016 ambayo wewe kwenye screen yako sasa Shirima atakuwa ananiona exact nini ninachokifanya. Kwa hiyo nitafungua au Revit 2017 nitafungua hapa Revit hiyo, itakapokuwa inafunguka Revit na yeye atakuwa anaiona kwenye screen yake, kisha mimi nitaendelea na mafunzo yangu. Kwa maelezo hayo mafupi, asanteni sana na tutorial fupi ya kutumia TeamViewer imekamilika. Thank you.